Katika vipengele ambavyo nilipita nilikusemesha, wakati mwingine tulifungwa, tulizuiliwa kwa sababu kuna heshima hatukuwapa waliotutangulia, wanaotuongoza, wazazi wetu, ukakwama hapo. Mungu akishajifunua akakupa maarifa ya namna hii, usichukue muda. Ukishagundua moyoni mwako kwamba jambo hili linahitaji msamaha, unyenyekevu wako ni kuchukua hatua na kuomba msamaha. Uhitaji kitu kingine na uhitaji kufarijiwa, sababu kuna mahali ambapo hauwezi kutoboa, hauwezi kupata mpenyo wa maisha mpaka kuna mtu atamke neno la kuruhusu upige hatua. Neno moja tu, unahitaji neno moja tu la mama, mama kukwambia mwanangu, unaenda mjini, nimekubariki ukafanikiwe. Amemaliza. Neno moja la kiongozi wako kukwambia mwanangu, unaenda mahali fulani, Mungu aende pamoja nawe, umebarikiwa. Nilikwambia wakati tunapita kwenye hiki kipengele kwa muhimu na kwa unyenyekevu mkubwa na kwa msisitizo, nilikwambia kuna maeneo ambayo lazima Mungu akufundishe kuona baraka zake alipoziweka kupitia wazazi wako. Kwa sababu nilikwambia ni rahisi sana kumpa heshima mzazi pale anapokuwa na kitu, na ni vigumu sana kwa watu wengi kumpa heshima mzazi pale anapokuwa hana chochote. Lakini baraka ambazo Mungu amemwekea mzazi sio za mikononi za kushikika. Baraka ambazo mzazi anazo kwa ajili yako ziko kwenye kinywa na moyo wake. Moyo ukifurahi akatamka neno la mamlaka, uwe na uhakika huko mjini unaweza ukakaa miaka 20 kama Yakobo, lakini muda wa kuinuka unakuja. Yakobo alikaa miaka 20 kwa mjomba wake Labani, jua la kwake, mvua ya kwake, anachunga mifugo. Alienda akiwa na fimbo tu, lakini alikuwa amebarikiwa na mama yake na alikuwa amepewa baraka na babake. Alienda na fimbo, alirudi na matuo ya wanyama, alirudi na wafanyakazi, mamia ya wafanyakazi, maelfu ya wanyama pamoja na familia. Mzazi wake hakumpa hata 500. Mzazi alichomwambia, nenda kwa Labani ukatulie huko, Mungu akupe na mke huko. Alipoenda, alienda na fimbo mkononi mwake na kichupa tu cha mafuta, ambacho alipoondoka amefanikiwa, akarudi mbele za Bwana akamwambia, e Bwana, nilienda nikiwa mikono mitupu na fimbo tu mkononi mwangu, umenirudisha nikiwa tajiri wa nchi. Unahitaji neno la baraka tu kutoka kwa babako, kutoka kwa mamako, kutoka kwa mjombako. Nilikufundisha hata kama mjomba wako babako ni mchawi, achana na uchawi wake, watamalizana na Bwana, mpe heshima yake basi. Unajua mimi simheshimu baba, baba ni mlevi sana, kwa hiyo anatuaibisha kwenye familia, anatuaibisha kwenye ukoo. Nataka nikusemeshe, pamoja na ulevi alionao babako, umetoka kwenye hicho kiuno. Pamoja na ulevi alionao mamako, umetoka kwenye hilo tumbo la uzazi. Mpe mama heshima yake, ulevi wake atamalizana na Mungu. Kama unielewi, nenda kamtafute Hamu ambaye alimkuta baba yake amelewa, akamchungulia, amelaaniwa yeye pamoja na kizazi chake. Kosa ni la baba yake mlevi, lakini laana imempata kwa kutokumpa heshima. Mimi sisemi baba uendelee kunywa pombe, wala sisemi mama uendelee kulewa. Hayo unayofanya utajuana na Bwana Yesu. Lakini namfundisha mtu ambaye maisha yamekwama kwa sababu hakumpa heshima mzazi wake. Mheshimu mzazi wako. Nilikuambia wazazi hawa tulionao ndio wale ambao utampa 30,000 atakwambia ubarikiwe mwanangu, Mungu akutunze, umetukumbuka. Lakini kuna lijitu huko mjini unalipa milioni 2 na bado linakusengenya, hakuna hata shukrani. Umemnunulia kiti moto, anataka umuongezee na soda ya pili. Kuchukua hatua ya kurudi na kusema nimekosea. Wengi sana tunakosea, lakini unajifanya bado, mimi niombe msamaha ili iwaje Bwana? Kuomba msamaha sio ujinga. Kuomba msamaha ndio unyenyekevu. Kuomba msamaha sio aibu wala fedhea. Kuomba msamaha ndio unaonekana umekomaa kiroho, kwamba nilikosea, narudi mbele za Baba. Siwezi kufa na dhambi wakati nimegundua nimekosea na moyo uko tayari kutubu.
Nenda katubu usikie sasa. Sio kama ukitubu ukaomba msamaha mzazi atakwambia chukua milioni. Atakwambia nimekusamehe mwanangu. Mungu akusaidie usirudi tena huko. Halafu nenda mjini kafanikiwe. Kuanzia hapo unaanza kuona maisha yanafunguka yenyewe. Baraka hazitafutwi, baraka zinatutafuta. Lakini ni wakati gani baraka zitakapokujia? Ni pale utakaposikia na kutii sauti ya Bwana Mungu wako. Sauti mojawapo ya Bwana Mungu wako inapita wapi? Kwa mzazi. Na katika kitu kikubwa ambacho naweza kusema nimejivunia Mungu amenipa neema kukufundisha ni kujua kumtazama mzazi kwenye jicho la kiroho, sio la mwilini. Hiki ndi kitu kikubwa nimepanda ndani yako. Wengi sana tunawatazama wazazi kwenye jicho la mwilini. Unamuona mzazi ni dhaifu, unaogopa hata kumtambulisha. Sasa wengi sana unamtazama mzazi, usitazame ulevi wa mzazi. Ulevi wa mzazi ni jambo jingine la kuliombea na kung'ang'ana na kumshauri atoke hapo. Na tena tunatumia hekima ya wakubwa kumshauri atoke hapo. Hauingii kama unavyofikiri. Sasa watu wengi sana wanasema, mwalimu, unaweza kufurahia uovu. Hakuna mtu anafurahia uovu wa mzazi wake, lakini huwezi kuutumia uovu wa mzazi kupindua kwamba sio mzazi wako. Haipo. Mbona ukuandika barua kwamba Mungu, mimi nimezaliwa kwenye tumbo linalolewa, nirudishe huko ndani? Sungeomba uombe hapo, nirudishe huko. Hujaandika barua. Hadi dada amecheka hapo. Lakini ukikua ndio unaona ule uovu. Ule umetoka huko huko. Mwambie Bwana, saidie mamangu, mbadilishe. Unaomba kimoyomoyo, unaomba kimya, unatumia wachungaji wenye hekima wanazungumza naye huko unaomba. Alafu ukirudi unampa heshima yake ile ile. Nimejifunza kitu wakati natafakari kwa hamu. Baba yake ndiye amelewa, ila laana inaenda kwa mtoto. Aliona hili lipumbavu tu limelewa lenyewe huko, limeanguka huko, alafu akaliona akaenda kuambia na wenzake huko, unajua ile mzee aishatuchosha huyo mpumbavu kabisa, yuko huko uchi kabisa huko. Kaka zake wakamwangalia, anambia hujui unachokisema. Wakaenda kinyume nyume wawili, wakachukua vazi wakarudi, wakamfunika, wakamweka hapo. Baba alipoamka nini kilichotokea? Waliomheshimu na kumfunika wamebarikiwa mpaka leo vizazi vyao. Yule aliyemdharau mpaka leo hizo baraka hazijui zinatokaga wapi.